Mwaka 1975 Carlos alitikisa dunia kwa kuongoza kundi la Black September na kuwateka mawaziri na maafisa wa ngazi za juu wapatao 60 wa nchi zinazoongoza kwa kutoa mafuta duniani, OPEC, na huko Vienna, Australia. Katika tukio hilo watu watatu waliuawa. Carlos alitoa sharti kwa serikali ya Australia kusoma kwenye TV na radio kila baada ya masaa mawili juu ya mateso ya watu wa Palestina, ama sivyo ataendelea kuwaua mateka hao. Kitu ambacho kilitekelezwa na serikali ya Australia. Baada ya siku mbili walipatiwa ndege ambayo iliwapeleka mpaka Libya, ambako Gaddafi alikataa kuwapokea kwa sababu kati ya hao watu watatu waliouawa alikuwemo afisa wa Libya. Aliwachia baadhi ya mateka na kuelekea Algeria ambako aliachia mateka waliobaki. Baada ya tukio hili, Carlos alifukuzwa kutoka katika kundi la PLPF kwa sababu ya kukiuka maelekezo ya mkuu wake Wadie Haddad kwa kutokuwaua mawaziri wa OPEC pale alipoona kuwa masharti walioyatoa hayakutekelezwa. Katika tukio hili inasemekana Carlos alipokea mshiko wa nguvu kutoka serikalini ya Saudia ili asiwadhuru mawaziri na maafisa wake kati ya dola milioni 20 mpaka 50 ambazo wenzake wanasema alizichikichia kwa matumizi yake binafsi na sio kwa ajili ya mapambano ya kuikomboa Palestina. Baada ya kufukuzwa ndani ya PLPF, Carlos alielekea Ujerumani Mashariki ambako walikuwa wanafuata itikadi ya kikomunisti, ambako alipewa sapoti ya wafanyakazi 75 na aliweza kuunda kundi lake mwenyewe lililoitwa Organization of Armed Struggle ambalo lilikuwa na wapiganaji wa Kilebanon, Syria na waasi wa Kijerumani, ambapo aliendesha harakati zake za kigaidi na kulipua sehemu mbalimbali za Ujerumani Magharibi. Inasemekana kipindi chote hiki Carlos alikuwa agent wa shirika la kijasusi la KGB la Urusi ambalo lililokuwa likimuunga mkono kwa kumtumia kisiri. Mwaka 1982 alikuwa mke wa Carlos, Magdalena Kopp, alikamatwa nchini Ufaransa akiwa na gaidi mwingine wa kikundi cha Carlos wakiwa wamebeba mlipuko kwenye gari. Baada ya kukamatwa, Carlos alitoa sharti waachiwe ama atalipua sehemu mbalimbali za Ufaransa. Serikali ya nchi hiyo ilikataa, kitu kilichosababisha kutokea balaa la mlipuko ya mifululizo iliyojeruhi watu mamia na kuua zaidi ya watu 10. Hakuna maelfu yasiyokuwa na ncha. Miaka ya mwisho wa vita baridi kati ya Marekani na Urusi, Carlos alikuwa hapati support tena aliyokuwa amezoea kutoka kwenye nchi zinazofuata mrengo wa kikomunisti. Mataifa mengi yaliyokuwa wanamtumia yaliona hayana kazi naye tena na kuanza kumfukuza katika nchi zao mpaka kufikia mwaka 1985 Hungary walimfukuza, ambapo alijaribu kwenda Iraq, Libya na Cuba ambako nako walimkataa. Mwishoni alipokelewa Syria ambao walimpa sharti la kuto kujihusisha na mambo ya kigaidi, ambapo alikaa bila kufanya matukio yoyote mpaka mwaka 1991 ambapo serikali ya Saddam Hussein walimfuata baada ya kuisha vita ya Ghuba ili akawafanyie kazi za kigaidi dhidi ya nchi ya Magharibi, jambo ambalo lilipeleka Syria kumtimua na akaelekea Jordan ambako aliishi kwa muda mfupi kabla ya kupewa hifadhi. Mwaka 1994 mashirika ya kijasusi ya Marekani na Ufaransa yalipata fununu juu ya uwepo wa Carlos nchini Sudan na kuanza kumfuatilia. Baada ya makubaliano na nchi ya Sudani, ilitakiwa akabidhiwa kwa Ufaransa, jambo ambalo lilitekelezwa kipindi ambacho Carlos alikuwa amefanyiwa operesheni ya tezi dume. Mlinzi wake alimsubiri akiwa amelala usiku, akampa dawa ya kumlevya na kumfunga mguu na mkono, kisha walimhamisha hospitalini na kwenda kumficha mahali pengine. Baadaye walimkabidhi kwa shirika la kijasusi la Ufaransa lililomsafirisha mpaka Paris kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka ya kuuawa majasusi wawili wa Ufaransa pamoja na informa wao. Mwaka 1997 alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela, na huyo ndo Carlos the Jackal, gaidi aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kujibadili ili asiweze kukamatwa Na ambaye alisumbua sana dunia zaidi ya miaka 20. Asante sana kwa kubaki nasi. Endelea kufuatilia katika YouTube channel yetu ya Tupo Media. Mwaka 1975, Carlos alitikisa dunia kwa kuongoza kundi la Black September na kuwateka mawaziri na maafisa wa ngazi za juu wapatao 60 wa nchi zinazoongoza kwa kutoa mafuta duniani, OPEC, na huko Vienna, Australia. Katika tukio hilo watu watatu waliuawa. Carlos alitoa sharti kwa serikali ya Australia kusoma kwenye TV na radio kila baada ya masaa mawili juu ya mateso ya watu wa Palestina, ama sivyo ataendelea kuwaua mateka hao. Kitu ambacho kilitekelezwa na serikali ya Australia. Baada ya siku mbili walipatiwa ndege ambayo iliwapeleka mpaka Libya, ambako Gaddafi alikataa kuwapokea kwa sababu kati ya hao watu watatu waliouawa alikuwemo afisa wa Libya. Aliwachia baadhi ya mateka na kuelekea Algeria ambako aliachia mateka waliobaki. Baada ya tukio hili, Carlos alifukuzwa kutoka katika kundi la PLPF kwa sababu ya kukiuka maelekezo ya mkuu wake Wadie Haddad kwa kutokuwaua mawaziri wa OPEC pale alipoona kuwa masharti waliyoyatoa hayakutekelezwa. Katika tukio hili inasemekana Carlos alipokea mshiko wa nguvu kutoka serikalini ya Saudia ili asiwadhuru mawaziri na maafisa wake kati ya dola milioni 20 mpaka 50 ambazo wenzake wanasema alizichikichia kwa matumizi yake binafsi na sio kwa ajili ya mapambano ya kuikomboa Palestina. Baada ya kufukuzwa ndani ya PLPF, Carlos alielekea Ujerumani Mashariki ambako walikuwa wanafuata itikadi ya kikomunisti, ambako alipewa sapoti ya wafanyakazi 75 na aliweza kuunda kundi lake mwenyewe lililoitwa Organization of Armed Struggle ambalo lilikuwa na wapiganaji wa Kilebanon, Syria na waasi wa Kijerumani, ambapo aliendesha harakati zake za kigaidi na kulipua sehemu mbalimbali za Ujerumani Magharibi. Inasemekana kipindi chote hiki Carlos alikuwa agent wa shirika la kijasusi la KGB la Urusi ambalo lililokuwa likimuunga mkono kwa kumtumia kisiri. Mwaka 1982 alikuwa mke wa Carlos, Magdalena Kopp, alikamatwa nchini Ufaransa akiwa na gaidi mwingine wa kikundi cha Carlos wakiwa wamebeba mlipuko kwenye gari. Baada ya kukamatwa, Carlos alitoa sharti waachiwe ama atalipua sehemu mbalimbali za Ufaransa. Serikali ya nchi hiyo ilikataa, kitu kilichosababisha kutokea balaa la mlipuko ya mifululizo iliyojeruhi watu mamia na kuua zaidi ya watu 10. Hakuna maelfu yasiyokuwa na ncha. Miaka ya mwisho wa vita baridi kati ya Marekani na Urusi, Carlos alikuwa hapati support tena aliyokuwa amezoea kutoka kwenye nchi zinazofuata mrengo wa kikomunisti. Mataifa mengi yaliyokuwa wanamtumia yaliona hayana kazi naye tena na kuanza kumfukuza katika nchi zao mpaka kufikia mwaka 1985 Hungary walimfukuza, ambapo alijaribu kwenda Iraq, Libya na Cuba ambako nako walimkataa. Mwishoni alipokelewa Syria ambao walimpa sharti la kuto kujihusisha na mambo ya kigaidi, ambapo alikaa bila kufanya matukio yoyote mpaka mwaka 1991 ambapo serikali ya Saddam Hussein walimfuata baada ya kuisha vita ya Ghuba ili akawafanyie kazi za kigaidi dhidi ya nchi ya Magharibi, jambo ambalo lilipeleka Syria kumtimua na akaelekea Jordan ambako aliishi kwa muda mfupi kabla ya kupewa hifadhi. Mwaka 1994 mashirika ya kijasusi ya Marekani na Ufaransa yalipata fununu juu ya uwepo wa Carlos nchini Sudan na kuanza kumfuatilia. Baada ya makubaliano na nchi ya Sudani, ilitakiwa akabidhiwe kwa Ufaransa, jambo ambalo lilitekelezwa kipindi ambacho Carlos alikuwa amefanyiwa operation ya tezi dume. Mlinzi wake alimsubiri akiwa amelala usiku, akampa dawa ya kumlevya na kumfunga mguu na mkono, kisha walimuhamisha hospitalini na kwenda kumficha mahali pengine. Baadaye walimkabidhi kwa shirika la kijasusi la Ufaransa lililomsafirisha mpaka Paris kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka ya kuuawa majasusi wawili wa Ufaransa pamoja na informa wao. Mwaka 1997 alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela, na huyo ndo Carlos the Jackal, gaidi aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kujibadili ili asiweze kukamatwa na ambaye alisumbua sana dunia zaidi ya miaka 20. Asante sana kwa kubaki nasi. Endelea kufuatilia katika YouTube channel yetu ya Tupo Media.